Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Lazima uwe mkweli, na ukweli ninaozungumzia hapa ni pale ambapo unatakiwa kama kuna mgongano wa maslahi utangaze. Leo sisi wengine, kwa mfano, natoa mfano, kama mtu na imani ya dini halafu serikali inasema, na nchi nyingine imeshatokea kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia adhana, kwa mfano, adhana hii inaleta makelele, isi vyombo visitumike. Wewe ukiwa katika ile serikali na una imani yako ya dini, unatakiwa kusema mimi najiuzuru kwa sababu sikubaliani na maamuzi ya serikali katika jambo hili kutokana na imani yangu. Kwa hivyo ikiwa sababu nyingine yoyote inayokufanya wewe ujiuzuru, kuwa uwazi, sema ukweli. Kama tumezuia kitu na wewe una biashara hiyo, tangaza, sema ukweli. Sema hapa kuna mgongano wa maslahi, mimi ni mwagizaji wa kitu fulani na nyinyi mmezuia. Lazima tuwe wa kweli.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.